Mtakatifu kelele za utukufu katika jina la Yesu. Aramakatalaradadoskalemaya ikoshandalaramanabaya. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, kuna wakati unapokuwa ukifundisha unasikia Mungu anashusha kitu moyoni mwako mpaka unasikia kama vile yani mbona tumependelewa sana. Sikia hii. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, walikuwa na uwezo wa kusafiri kwa muda wa siku 6 tu kwa miguu kutoka Misri mpaka Kanaani walipokuwa wanakwenda. Siku ngapi? Siku ngapi? Iliwachukua miaka 40 jangwani. Kwa nini? Mungu alitaka awafundishe namna mpya ya vita. Na walipokuwa wanapita, wale ambao walikuwa ni maadui zao, miji yao ilikuwa imefungwa, ina malango. Sasa neno la Mungu linaposema, je, Mungu katika kitabu cha Yeremia, Mungu anaposema, je, neno langu si kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Anaposema yale maneno, maana yake anasema hivi, kama kuna gate, kuna ukuta wowote uliojengwa kwa mawe, neno lake likitamkwa, huo ukuta unashuka. Anatupa mfano kwenye kitabu cha Yoshua. Wakati walipoikabili Yeriko, Yoshua alichotafuta sio nyundo za kuvunja ule ukuta. Alikwenda kwa Mungu. Mungu, huu ukuta ni mkubwa kuliko sisi, tunapitaje? Mungu akamwambia, neno langu ni hili, nendeni kwenye ule ukuta uzungukeni. Siku ya kwanza kimya kimya, siku ya pili kimya kimya, siku ya tatu kimya kimya, siku ya nne kimya kimya, siku ya tano kimya kimya, siku ya sita kimya kimya, ila siku ya saba lishangilieni lile neno. Ndio maana tukisema neno, tukisema pointi, tunataka mtu aipokee kwa kelele. Akasema siku ya saba mtalipokea lile neno lililolisema kwamba kwa kelele litashuka. Kwa hiyo mnalipokea lile neno. Huu ndio ufunuo amenipa Roho Mtakatifu. Unalipokea lile neno kwamba ule ukuta utashuka kwa kelele. Kwa hiyo nyie mnachofanya, namna ya kupokea lile neno ni kusema, Bwana tunakuamini. Kwa hiyo kwa sababu tunakuamini, tunauona ukuta umesimama, lakini tunashangilia kama umeanguka. Nani amenielewa kwenye hili kanisa? Piga kelele kama unakufa baadaye. Yaani ukuta tunauona, lakini tunazunguka kama ambao tumeshaingia ndani. Ninakuambia katika jina la Yesu, daka neno la Bwana kama unaelewa. Ukilidaka anza kupiga kelele, mshangilie Bwana kama ambaye unajua kwamba yote yaliyo mbele yako yamelisikia neno la Bwana, na neno la Bwana limefanya maajabu, na maajabu yanaonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama wakati bado hayajaonekana. Haya tamakatalaba linapokuja linavunja milango ya adui. Wana wa Israeli walipoelewa wakasema etie ndio, wakaanza kutii, wakaingia kwenye Yakobo 4:7, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kama mazuzu wanazunguka ukuta kimya kimya, wewe ukuta umeshaanguka, anguka ukuta. Alafu siku ya sita kukiwa hamna chochote kilichotokea, wakainua tarumbeta, ndo zinazoitwa beramu, bendera. Wakachukua bendera, wakachukua mabaragumu, pembe za kondoo zile ndefu, halafu mwenye vinanda akapiga, mwenye nini akapiga, makuta karadosha nama. Kuna mtu ananielewa sawa sawa? Kila mwenye kitu chake akasema huu ukuta tunauona. Unajua tukisema ukuta, sisi tunadhani ni ukuta kama za kwetu zile za tofali moja. Sio kuta zilizojengwa na tofali za kahaya. KB blocks, sio KB blocks ilijenga.
Ule ukuta, juu ya ukuta zilikuwa zinapita gari yani yale ile magari ya kuvutwa na farasi. Wanasema matatu yanapita kwenda na matatu yanapita kurudi. Maana yake gari sita zinapita kwa mara moja ndani ya huo ukuta, hazigongani. Alafu wakati zikipita zile kuta, wakati wanapita pale jamaa wanauona huo ukuta ambao kwa baruti hauanguki, kwa mabomu hauanguki, inaonekana unaweza ukabaki. Walipopiga kelele, Bwana akaushusha ule ukuta ardhini, kwa kuwa neno lilikuwa katika utendaji. Nisaidie kumpiga mtu high five, mwambie kwa kuwa neno lilikuwa katika utendaji. Ongea na mtu mwambie kwa kuwa neno, piga kelele nisikie, mwambie kwa kuwa neno lilikuwa katika utendaji. 2026 ninakuombea kwa jina la Yesu, hilo neno liwe hai kwako, liwe katika utendaji. Kuna namna tunadhani Mungu huwa atakuja. Mungu hatakaja akuwekee mkono kichwani. Mungu atasema neno. Haleluya, haleluya. Unaumwa, anasema yeye hulituma neno. Haleluya. Una mzigo, anasema yeye atatuma neno. Kuna mahali unapita kwenye ndoa yako, yeye atatuma neno. Kuna malango ya adui yanayokuzuia usivuke, yeye atatuma neno. Ngoja nikuonyeshe kidogo. Wakati wa Musa yuko kwa Farao, Mungu alichokuwa anafanya, alikuwa anamwambia leo chukua fimbo, piga mavumbi. Ay, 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 ay. Mlango wa adui ambao anautumia ni mavumbi, yanakuwa chawa. Chawa wakaingia wakajaa kama kwenye vikapu, mpaka kwenye vikapu vya unga ukajaa chawa. Siku nyingine jamaa akaleta kiburi, ambaye usipate shida, chukua fimbo, piga maji, yakawa damu. Haya, neno linatenda kazi. Alipopiga maji yakawa damu. Ani wakifungua kwenye bomba damu, wakienda kwenye chemichemi damu, na yeye amepiga kwenye mto. Ai, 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 ai. Asema usifanye hivyo, piga mavumbi. Wakapiga mavumbi, zikatokea nini? Baadaye akapiga maji vyura mpaka kwenye kitanda cha Farao. Ninakwambia katika jina la Yesu, tamani upate neno mwaka huu, liwe njia yako, upite kwenye hilo neno,
Ukanyage kwenye hilo neno. Nasema nasema ukanyage.
ukanyage, nasema ukanyage, nasema ukae hapo, nasema usafirie hilo, nasema utembee kwenye hilo, nasema uendeshe
Endesha kwenye hilo.
hapo, pawe ndio mahali pako pa kuketi. Tunapokosa neno, tunakosa nyundo ya kuvunja malango ya adui. Ngoja nikwambie, muamini rapakata, muamini ili avuke kutoka kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine, anachotaka, anataka ufunuo wa neno. Yaani neno la chochote unachotaka liko hapa. Na ndio maana nawatia moyo kusoma Biblia. Chochote unachotaka kiko hapa. Barnaba alikuwa anasoma kitabu fulani pale ofisini kwangu. Yule jamaa alisoma Mwanzo ngapi ile? Barnaba uko wapi? Alisoma Mwanzo ngapi ile? Mwanzo 2:27 au ni 1:27? 1:27. Akachukua karanga akaenda nayo, alikuwa maskini, akaenda nayo maabara. Mwanzo 1 6:3 inasemaje? Soma Mwanzo 6:3, sio 6:3. 6:3 anasema lakini Nuhu akapata neema. Sio 6:3. Ni pale Mwanzo 2 nafikiri tufanye, anasema hivi. Akaweka Mwanzo 1 anasema na mbegu zake zimo ndani yake. Hiyo hilo andiko, sikile kitabu nimekisoma na mimi. Lakini mbegu zake zimo ndani yake. Akapata ufunuo kutoka kwenye huo mstari mmoja, akaenda maabara na mbegu ya karanga. Akaenda maabara na mbegu ya karanga. Alipoenda maabara na mbegu ya karanga, 1:29 ndio. Akaenda, hiyo ndio sawa. Akaenda maabara na mbegu ya nini? Mbegu ya nini?
Ya karanga. Kutoka kwenye mbegu ya karanga alitoa bidhaa ngapi? Bidhaa tatu. Katika hizo bidhaa unaona sasa hivi tunakula si peanut butter, si tuna mafuta, si tuna nini nini. Ni mtu mmoja ambaye alisoma mstari mmoja. Sasa wewe unadhani labda naposema unaendesha kwenye neno hujanielewa. Sikiliza. Unataka gari iko humu. Lete nikupige nayo kichwani. Humu ndio iko. Humu ndio iko humu. Wewe unataka hela ziko humu. Soma Biblia. Wewe unataka mume yuko humu. Kama unanielewa sema amina. Maisha mazuri yako humu. Unanielewa? Anasema hivi, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Hapo unatembea hapa una njaa na miti iko huko porini. Nasikia nguvu ya Bwana. Ila nataka nisihubiri. Wiki iliyopita mmehubiriwa wiki nzima, nataka nifundishe. Kwa hiyo akasoma, alikuwa anasoma Biblia, alipofika 20 akapause. Akasema kwani hiki ni nini? Akatafakari, akaukariri ule mstari, akaurudia tena, akaurudia tena, akachukua ile mbegu akaenda nayo kiwandani, akaenda nayo maabara, akaanza kutafuta kwenye hizi mbegu za karanga kuna nini. Huu mche ndani yake kuna mbegu. Huu mbegu nimewapa mche utoao mbegu, kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndio chakula chake. Alipokwenda maabara akagundua kwenye hii mbegu kuna mafuta. Ni hela, sio hela hiyo. Alipoangalia hiyo mbegu akagundua sio tu kwamba kuna mafuta, kuna siagi ya karanga inaitwa bata, siagi. Unaweza ukapaka kwenye mkate. Alipoyaangalia maganda yake, akagundua haya maganda bado ni chakula, yanaweza kutengeneza chakula kingine. Mwambie mwenzako, soma vitabu, soma neno la Mungu, angalia wahubiri wengine, msikilize mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Huu ufunuo unapata hapa Penuel. Anza kuona kwamba kwenye neno la Mungu unaweza kukanyaga. Sikiliza nikwambie kitu. Petro alipoondoka kwenye njoo ya Yesu, yani aliondoa macho pia kwa Yesu. Nisikilize. Yesu alimwambia hivi, njoo. Petro akapiga hatua pa pa pa, akaondoa macho kwa Yesu kwenye ile njoo. Mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atafanya nini? Sasa yeye akaondoka kwenye njoo. Kinachokuambia kwamba ameondoka kwenye njoo ni nini? Aliangalia mawimbi. Alipoondoka kwenye njoo akaliangalia wimbi. Ai. Hey. Njoo ikapotea, wimbi likawa kubwa kuliko njoo. Wimbi lilipokuwa kubwa kuliko njoo, lile wimbi likakaa katikati yake likamfunika, akaona Yesu hayupo mbele, akaona wimbi. Alipoliona wimbi, Yesu akawa amefukiwa na, yani akaona tayari Yesu ameshazama. Yaani wimbi hili lilivyo kubwa limeshamzamisha Yesu, na ni zamu yangu sasa kuzama. Na unanielewa nachoongea? Yaani unapoondoa macho kwenye neno, kinachobadilika ni kwamba macho yako yanahamia kwenye lile tatizo. Sawa? Mpaka utakaporudisha macho kwenye neno, ndipo tatizo litakuwa dogo, alafu Mungu aliyesema neno awe mkubwa kuliko tatizo. Umeelewa sawa sawa? Kwa hiyo kinachovunja malango ni lile neno lililokuja ndani yako likasajiliwa kwamba haya ndiyo maisha yangu. Sawa sawa? Likishasajiliwa kwamba haya ndiyo maisha yangu, kinachotokea limekuwa registered, linakuwa la kwako. Likiwa la kwako, linainua kiwango cha imani kumwendea yule ambaye amelisema neno. Amen. Amen. Ukimwangalia unaondoa Macho kwenye vitu vingine vyote, unamwangalia yule aliyesema neno. Unaanza kutembea kwenye lile neno alilosema ukiwa unamwangalia yeye na ukiwa unamwamini yeye. Kwa hiyo kila mara badala ya kulisogelea tatizo, unamsogelea aliyesema ninaweza. Haleluya, haleluya. Maana yeye amesema, je, kuna neno gani lililo gumu nisiloliweza? Na ameirudia mara mbili. Alimwambia Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 mstari wa 14, anamwambia tazama, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani lililo gumu nisiloliweza? Akalirudia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 26 na 27, akamwambia tazama, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani lililo gumu nisiloliweza? Alipoyaangalia yale maneno, ninapoyaangalia yale maneno, wakati alipomwambia Ibrahimu, Sara mwenye miaka 90 alibeba mimba. Sara miaka 90 alibeba mimba, akaonekana yeye ambaye alikuwa hawezi, ambaye alikuwa tumbo lake limekufa. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 4 anasema hakuliangalia hali ya tumbo la Sara na kufa kwake, hakuliangalia. Nini maana yake? Ibrahimu aliinua macho yake akamwangalia yeye aliyesema, ambaye anasema huwauisha wafu. Ninakuombea kwa jina la Yesu, ili neno livunje malango ya adui, kila ambalo limesimama mbele yako linalokuzuia usiende. Labda huyo adui anaitwa ugonjwa.
Na huo ugonjwa unaga tiba. Huo ugonjwa unaga tiba.
Sikia, labda huo ugonjwa haunaga matibabu, labda huo ugonjwa hauwezi kupona, na ukiliangalia ule ugonjwa unauona kama mlima. Tulisoma jana kwenye maandiko ya msingi, unani wewe mlima mrefu usimamaye mbele ya Zerubabeli, maana utasawazishwa nawe utakuwa nchi tambarare. Ninasema kwa jina la Yesu, inua neno la Bwana, gonga kila kitu kwenye maisha yako kinaweza kuachia. Swali ni je, hilo neno liko ndani yenu? Namba 3, kuweka mwisho wa utawala fulani. Nyundo ilitumika kuweka mwisho wa utawala au wa mijadala fulani. Mnajua kwenye mahakama, najua mmeona wakati hakimu au judge anapokuwa kwenye kesi, utaona anasema kesi, akigonga nyundo, akichukua nyundo akagonga juu ya meza yake pa, anasema case closed. Maana yake hiyo kesi hata mkienda kufanya rufaa bado inaweza ikarudi pale pale. Rakapatakata. Mwisho wa utawala fulani, mwisho wa mateso fulani, mwisho wa maumivu fulani, nasema mwisho wa shida fulani. Hebu tuiangalie ili andiko, kitabu cha Yohana. Funga kitabu cha Yohana sura ile ya 19. Funga kitabu cha Yohana sura ya 19. Kuna kitu nataka niseme hapa alafu tunaenda nyumbani. Sasa hivi tunaondoka hapa. Tuna dakika 10 tu. Funga kitabu cha Yohana niwekee hapo. Yohana sura ya 19 mstari ule wa 30. 19:30. Chap kwa haraka. Anasemaje? Wakamletea. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Nataka nizungumze kitu kikubwa sana hapa. Yesu aliposema imekwisha, alichukua nyundo akagonga meza. Alipogonga meza, alizungumza mambo matatu kwenye neno moja. Hilo neno imekwisha, alizungumza mambo matatu. Jambo la kwanza, alisema kesi hii imekwisha na adhabu au hukumu imetolewa kwa haki na kwa ukamilifu. Namba 2, alisema deni lote lililokuwa linadaiwa limelipwa kikamilifu, hakuna anayedaiwa. Namba 4, namba tatu, alisema ikiwa sentence is fully served. Debt is fully paid. Namba 3, mbona inapotea? Karibu Roho Mtakatifu nikumbushe tena. Kuna mtu amesema Niliwafundisha Pasaka. Niliwafundisha Pasaka, mmesahau? Na waacha mkarudi kwenye madaftari yenu. Lakini alichokuwa anasema ni kwamba kesi imehukumiwa kikamilifu na hukumu imetolewa kwa haki na kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, deni limelipwa kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile neno moja imekwisha. Lingine nitawaambia, maana kwa Kiyunani nasema tetelestai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aliposema yale maneno, kilichofuata ni kwamba Yesu akafa. Akafanyaje? Akafanyaje? Akafa. Yesu akafa, yani akaisalimu roho yake, akafa. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba neno la Mungu linaposemwa kwenye jambo kwa habari ya utawala ulio juu ya maisha yako, kama lile neno ni ahadi ya Mungu juu ya hilo jambo, hakuna kitakacho kuondoa kwenye ile haki aliyosema Bwana tena. Hakuna. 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 Ndio maana anasema hivi, neno linapokuja kama nyundo linahukumu dhambi, linabomoa mifumo ya giza na linaangusha ngome za kiakili. Yaani linapokuja lile neno linaangusha, linahukumu dhambi. Maana dhambi isiposamehewa, dhambi isiposamehewa kikamilifu, basi maana yake wewe unao mlango wa shetani kukutesa. Shetani anakuwa na hati miliki na hati ya kuendelea kukutesa. Nimekuwa na matukio ya ajabu ajabu kwenye maisha yangu. Naweza nikawa niko mahali, nikiwa niko pale mahali, nasikia kitu kanakuja kananishika kwenye kiungo kimoja, pap! Unasikia kama vile yani tumbo linataka kupasuka kwa namna linavyouma. Sawa sawa? Jamani, sawa sawa? Alafu ninaangalia walionizunguka. Naangalia, nikiangalia nagundua hapa kila mtu nikimwambia kwamba naumwa, kitakachofuata ni twende tuongee Kisukuma sibitali. Msema sibitali. Sibitali. Nisaidie kuongea na mtu mwambie yani kinachofuata ni sibitali. Hata mke wangu simwambie. Nashika pale. Naanza kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hakika ameyachukua masikitiko yetu. Kwa hiyo hata uso wangu hautajikunja kwa sababu ya haya maumivu nayoyasikia. Naomba niwaambie, sio mara mbili, sio mara tatu, sio mara nne. Sijuaji hayo maumivu yaliisha lini. Yaani sio kwamba eti yanatoka taratibu taratibu, maana utawala ule uliobeba maumivu unaondolewa kwa ile nguvu ya lile neno lililo ndani yangu lililolitamka. Haleluya. Unahitaji kujua moyo wako ujae neno. Ujae neno mpaka mtu afike mahali ajiulize ni nini. Ndio maana Paulo anasema hivi, silaha zetu zina uwezo hata kuangusha ngome. Hiyo ni kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na 5. Anasema maana ijapokuwa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa kuwa silaha zetu zina uwezo. Hamna mtu ananisikiliza hapo, tunaona mmeinama. Nasema silaha zetu zina uwezo hata kuangusha ngome. Kwa kuna ngome zinazojengwa live, kuna ngome zinazojengwa kwa utawala. Unashangaa tu ndoa haiendi, maisha hayaendi. Mwambie mwenzako silaha za vita vyetu hazina mwili. Mwambie hazina mwili. Mwambie kabisa hazina mwili. Hey, sio bunduki inayoonekana. Naposema habari ya nyundo, sizungumze habari ya nyundo kama ile ya kwako ya kupigilia na niliu. Sio ile.
Sio ile ya kupigilia misumari. Ni silaha ambayo ndani yake haina mwili, lakini ina uwezo. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ngoja niseme kidogo. Hii nchi ina bunduki nyingi sana, lakini zile bunduki haziwezi kutumika isipokuwa kuna kiongozi mmoja amesema. Mbona naongea neno zito sana? Sikiliza, hii nchi ina silaha nyingi sana. Ina mabomu, ina mabunduki, ina mikuki. Lazima nikwambie hivi, hata kama Uganda watakuja mpaka wapige kambi hapo Katoro, kiongozi mmoja asiposema neno, hizo silaha hazifanyi kazi. Ndio maana anasema basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasi kwa vinywa vyetu, twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Anasema maana ndani yetu aliweka neno la upatanisho. Tena anasema ndani yetu ameweka huduma ya upatanisho. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunainua hiyo silaha, tunagonga kichwa cha adui. Ndio maana amesema hivi, uzao wa huyo mwanamke utakukanyaga kichwa na kukiponda. Hakuna lisilowezekana kwako, ila inategemea kiwango chako cha imani na kiwango cha neno lililojaza moyoni mwako. Zina uwezo hata kuangusha ngome. Hii sio faraja, sio tafrija. Hatuji kupiga tafrija hapa. Sio tafrija hii, sio sherehe. Ikifika wakati wa kushughulika na hili neno, hii sio faraja, sio tafrija, ni vita. Ni lazima uruhusu neno la Mungu lifike mahali liwe kama maisha yako. Si kila mkutano wa kanisa ni wa kufarijiana, mingine ni ya kubomoa. Ndio maana ulifurahi katibu anaposema simama. Kuna wakati tunataka kwenda hatua nyingine. Sasa hivi tunataka tuvuke kutoka kwenye kiwango cha kukaa kwenye kiwanja hiki twende kwenye kiwango cha eka 4 5. Tujenge jengo ambalo tunaweza kupaki magari mpaka watu wakajiuliza hao ni wakina nani wamepaki. Kama wanatuita matajiri sasa hivi hapa, tukifika pale wataita wale wana wa mfalme wa wafalme, maana hawa ni wafalme. Ninaposema hayo unaweza usinielewe. Kuna wakati ambapo watu wanatuona kama watu tuliopotelewa na akili. Akili zetu hazitapotea, ziko ndani yetu, na tunapata akili zetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yako mambo ambayo hayawezekani, wakituangalia wanasema hawawezi. Ni kweli kwa miili yetu hatuwezi, lakini tunayo silaha yenye uwezo inayoitwa neno la Bwana. Tunakusudia neno nalo linatamka kwetu, linakusudia linakamilika. Yale ambayo hayajakamilika miaka 20, ninasema kwa jina la Yesu, miaka 10 ijayo ni miaka ya uwezo, miaka 10 ijayo ni miaka ya nguvu, miaka 10 ijayo ni miaka ya ustawi, miaka 10 ijayo ni miaka ya ubora. Wao waliotuona hatuwezi watamuona Mungu wetu kwa macho yao. Sio tafrija. Mambo mengine ni kubomoa, mambo mengine ni kuvunja misingi iliyotuwekea mipaka na vikomo katika kusogea kwetu. Ninasema tunasogea. Hakuna aliyenielewa. Nasema tunasogea. Unavuka kwenye hiyo ndoa iliyo mbovu, unavuka kwenye hiyo uchumi wa 5,000. Nasema tunavuka kwa jina la Yesu. Wao hawawezi, sisi tunaweza, maana imeandikwa tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hatuna muda wa kufanya sherehe, tuna muda wa kufanya vita. Tunatangamka neno nalo linatokea kwetu. Yale yaliyoshindikana kwao kwetu yanawezekana, maana kwa Mungu wetu hakuna lisilowezekana. Yeye ni Baba wa wote wenye mwili. Ni jambo gani lililo gumu asiloliweza? Inuka kwa miguu yako, anza kutamka yale ambayo unayaona kwenye maisha yako kama hayawezekani, yaite yasiyokuwepo. Siwaelewi mpaka sasa hivi. Una dakika moja anasema amina. Makatararabinama ikandararabanama iyamashakatararabi ikondalkarabinama. Nena kwa lugha tu kama unaweza. Mwambie Bwana, ninaliamini neno lako nami ninalipokea. Hilo ni neno langu, haya ni maisha yangu, haya ni maisha yangu, haya ni maisha yangu. Maisha yangu ni maisha ya kubomoa kila kilichosimama mbele yangu. Ninalipokea neno lako kuwa kama sheria ya mwenendo wa maisha yangu. Rikandel karaba ikandel yamenaba makatalarabanama Ikandel karebana rikashatalaramanama rekisalerebenema ikandalarabinama karabasheterema. Hakuna lisilowezekana, hakuna litakaloshindikana, hakuna linalosubiri. Nasema ninayaita yasiyokuwepo, ninaita ndoa ya baraka, ninaita familia ya maana, ninaita watoto waliobarikiwa, ninaita watumishi leo kwenye viuno vyangu, ninaita watoto wa maana, ninaita watumishi leo kwenye viuno vyangu. Nasema kwa jina la Yesu, hataharibika hata mmoja. Nasema kwa jina la Yesu, ninaita kanisa la maelfu, watu ambao wanasimama na kumsema Bwana, wasiopiga goti kwa Baali. Ninaliita kanisa la Penueli ambalo watu watakuja, watakutana na Bwana uso kwa uso na maisha yao yatabadilishwa. Orapekatemala riande bekererebena ikaria mashatankarabenama ikandereremaya. Ninaita uzazi wa raha, sio uzazi wa mateso. Hakuna atakayeharibu mimba kwenye nyumba hii ya washindi. Rikarebane manema. Watu waliokutana na Bwana maisha yao yanabadilishwa. Watu waliokutana na neno la Bwana wanaweza kubomoa malango, wanaweza kuvunja utawala, wanaweza kufikisha mwisho kila utawala wa adui. Riko sepelka rapeshe nema. Weka mwisho wa yale mateso ya ukoo. Nasikia moyoni kwenda kwenye ukoo wako kuna roho inawatesa, huwa wanaharibu mimba, lazima wajifungue kwa visu. Sema mwisho umefika. Tamka neno la Bwana, tamka neno la Bwana. Baba yako alizaa nje ya ndoa na wewe umezaa nje ya ndoa. Mama yako alizaa nje ya ndoa na wewe. Hiyo ni pattern, hiyo ni pattern, hiyo ni pattern. Ipige, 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 ipige. Rikota makatala rianderebenema iliabasokotalkarabe indarabashetelka. Labda ulizaliwa nje ya ndoa na wewe unazaa nje ya ndoa. Sema nimekataa, ninakwenda kiwango kingine, maana neno la Bwana ni amina, tena ni kweli. Bado kidogo sijaona mtu ameingia rohoni sawa sawa. Bado kidogo, bado kidogo. Koleza, koleza, koleza. Rikasakalama. Sio tafrija hii. Hii ni vita, sio sherehe. Usiende kama umepaka wanja. Futa wanja kwa jasho. Lakita na manda lalabaka. Yesu alipofika wakati wa kuishinda malango, alitoka jasho la damu. Mimi ni nani sitoke hata jasho la kawaida? Rikata makatalaba. Ndugu zako wote ni maskini na wewe umekubali. Kataa kwa jina la Yesu. Kuwa tajiri peke yako sio fahari. Rika solkarada imandarabababu ikandel karabinama ripashota sayalabi rakatalarabinama. Watoto wa nyumbani kwenu, wakaka zako, dada zako hawaeleweki. Fuliza, fikisha mwisho, fikisha mwisho. Baba yako alimaliza chuo akakaa nyumbani miaka hajapata kazi, na wewe unaishi hivyo hivyo. Sema ninakataa, sema ninakataa, sema ninakataa, nasema ninakataa. Maisha yangu ni ya tofauti, akili yangu ni ya tofauti. Wale wanataja magari, wale wanataja farasi, mimi ninalitaja jina la Bwana. Huo ndio ushindi wangu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tumeomba na kufungua baraka kwenye maisha yetu. Tumeomba na kufungua neema kwenye maisha yetu. Tumeomba na kufungua majira mapya kwenye maisha yetu. Nasema kwa jina la Yesu, kila ambacho kilisemwa na walio hai na waliokufa kinafikia mwisho. Tunakuwa watu wa neno. Neno la Bwana linakuwa sheria ya mwenendo wa maisha yetu, na yale tuliyoyatamka ndiyo yatakayotokea. Wake zetu watakuwa baraka, waume zetu watakuwa watakatifu, watoto wetu watakuwa baraka. Tutazaa watoto ambao dunia itawasimulia. Katika jina la Yesu, sisi ni baraka. Dunia inatujua na watu wanatuona ya kwamba tumebarikiwa. Watatangaza matendo ya Mungu wetu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai tumeomba, amen.